ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Februari 12 mwaka huu kuanza kusikiliza ushahidi wa kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob maarufu Boni Yai. Jacob ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani na Godlisten Malisa mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na kesi ya jinai yenye namba 11805/2024. Jacob mkazi wa Mbezi, Msakuzi na Malisa wanakabiliwa na mashtaka matatu, mawili kati ya hayo yanamkabili Jacob peke yake. Kesi hiyo ilipangwa kufanyika leo Januari 15 mwaka 2025 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, lakini imeshindikana kutokana na hakimu anayesikiliza Ushindi Solo kupangiwa kazi nyingine. Wakili wa serikali Cuthbert Mbiligi mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki amesema upande wa mashtaka una shahidi mmoja, Dennis Basiagire.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.